Hatukuridhishwa sana na eneo lile, na mkandarasi akasema kwamba baada ya wiki moja twende tukakague. Sijajua wako wapi watu wa Wizara ya Elimu na yule ndio huyu mtu wa Wizara ya Elimu eh? Alikuwepo pale, ndo wa ZBA. ZBA yuko wapi?
ZBA
Yaani katibu tawala huyu mtu wa ZBA kama hajaja kwenye kikao chetu, taarifa yetu haitakuwa nzuri. Tuseme kabisa. Kwa sababu tuliyokuta pale mengine yanasababishwa na wao washauri elekezi. Wangekuwa wanapita kukagua vizuri, mengine hayatotokea pale. Kwa hiyo huyu mtu apewe salamu. Mimi bahati nzuri siishi kisiasa siasa. Na wengine leo kwenye ziara na wanawezekana wakaniona, ndio Bilali alivyo hivi, ndivyo nilivyo hivyo. Yaani kwenye eneo ambalo natakiwa kama watendaji, katiba inatuelekeza tutoe msukumo wa utekelezaji wa ilani, lazima tufanye hivyo. Baadaye wewe na biashara zako kelele utafanya baadaye, lakini tumeshatoa maelekezo. Kwa hiyo tunamuomba yule aje tujue changamoto hasa ni nini. Miradi mingi Wizara ya Elimu imefanya vizuri sana ya skuli, lakini pale kuna suasua. Lengo la chama sio kuwakomoa, lengo letu ni kutoa msukumo. Ukisoma kazi ya halmashauri kuu ya wilaya, wakipokea kazi ya kamati ya siasa ya ukaguzi, kazi yao inakuwa ni kutoa msukumo wa utekelezaji wa nini? Wa ilani. Maana tukiwasema sema vile kidogo mnastuka, mkishastuka mnakwenda kufanya vizuri zile kazi zinazotakiwa. Kwa hiyo mwenyekiti, mwisho tukamalizia kwenye eneo la maduka. Tukaja eneo la maduka hapo darajani, nako hatukumaliza vizuri, tukasema tutakuja kuzungumza kwenye maeneo ya majumuisho. Tulikuwa tunauliza swala la square meter na mambo mengine pale, ambayo hayo maana yake tunamwachia mkuu wa wilaya, mkurugenzi na kamati yake ya madiwani wataenda kukaa kwa utaratibu wa kiserikali kwenda kuzungumza vizuri, sio mambo ya kuzungumza kwenye kila hadhara ya mtu. Sisi ndio wenye mali, sisi ndio wenye kujua nini cha kushauriana. Kwa hiyo ni mambo ya kwenda kushauriana. Lakini hapa kwenye eneo la maegesho ya magari tumeona, na pale pale tukasema tukapongeza, kazi ni nzuri. Kwa hiyo pia tuchukue nafasi hii kwamba mwenyekiti, sio tukasahau kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Licha ya dosari tulizoziona, lakini dhamira yake kumbe ni njema sana. Ukiangalia mjini tatizo la foleni, magari kupaki mabarabarani na kwenda kuondoka, tatizo la foleni kunaenda kutengenezwa flying over na changamoto mbalimbali, maduka, biashara, mji unakuwa, uchumi unaenda kuongezeka. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini dosari dosari kwa binadamu hazikosekani. Sasa kazi ya chama ni kuhakikisha hizi tunaziweka sawa. Kwa hiyo mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, wale ambao tuliotaka watuletee taarifa na maelekezo na yale ambayo watu wangependa kushauri hapa, madiwani tumekuwa nanyi, mmeona tukokwenda. Kama tunahitaji kutia nguvu, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya mko hapa, kama tunahitaji kutoa nguvu, na nyinyi kama sehemu ya watekelezaji wa miradi na nini, kama mnaona kuna vitu ambavyo hivi vinatubana, tunataka chama mtusaidie kidogo, mengine sio yetu sisi, mengine sisi ni wadogo, mko sehemu sahihi. Msimamizi wa wilaya wa kiserikali yupo, msimamizi wa wilaya ya kichama yupo, mtendaji mkuu wa chama wilaya nipo, mtendaji mkuu wa serikali wilaya yupo, afisa usalama wa wilaya yupo. Kwa hiyo yani hii timu imetimia. Anaonekana labda anatukana kwa kashifa ataonekana, anayezungumza kwa lengo la nia ya kujenga ataonekana. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi.